Ukisema index fund una maana gani na inafanyaje kazi?
Okay, asante sana kwa swali zuri. Index fund ni kwamba unaamua ku track market kwa ujumla, ambako kuna aina mbili za index fund. Unaweza ukasema okay, mimi ninachotaka ni kupata tu average return ambayo naipata kwenye soko la hisa la Dar es Salaam. Kwa hiyo ukianzisha mfuko kama huo unakuwa unawekeza kwenye stock zote ambazo ziko listed kwenye soko la hisa kwa proportion ya size zao. Sawa? Kwa sababu wewe hutaki kubeti kwamba CRDB itafanya vizuri au NMB itafanya vizuri. Wewe hutaki kubeti. Unataka tu kupata average return ya soko zima kwa ujumla. Na hiyo mara nyingi inatokea kwa mtu ambaye hana muda sana wa kufuatilia, lakini anataka kugain, yani apate faida kutokana na performance ya ujumla ya hilo soko. Kwa ndio maana unachukua mfuko ambao sasa una invest kwenye hilo soko kwa wastani wa ukubwa wa yale makampuni ambayo yako listed. Sasa kwa soko letu la Dar es Salaam, of course kuna kampuni nyingine ambazo haziko liquid sana. Kuna Tatepa huko, kuna Precision Air, kuna soma pale bado kuna vitu kama Swala. Sio vizuri kuyachukua yote kwa sababu tu ni index kwamba uchukue makampuni yote. Ndio hapo tunapochagua. Na ukiangalia kwenye prospectus tumeita DSE Dozen Index. Tumeona on average kampuni 12 ndo zinamiti hivyo vigezo.
Okay.
Kwa hiyo itakuwa ni index lakini ya selected companies.
Sawa.
Ndio maana ukiona hata kwa mfano ambao naweza nikatoa wa London Stock Exchange, makampuni mengi sana yako listed, lakini huwa kuna ile index wanaoita FTSE 100. Hiyo always huwa wanachagua makampuni 12 yanayomiti vigezo. Kwa hiyo mtu ambaye anawekeza kwenye London Stock Exchange kwenye index anaweza kama amewekeza kwenye hiyo index ya makampuni 100 tu, wakati kule kuna makampuni zaidi sio ya mangapi ambayo yamekuwa listed. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumeona on average makampuni 12 kwenye soko la hisa ndio yanafikisha hivyo vigezo vya size yake, liquidity na profitability, ile profitability track record. Kwa mtu anakuwa amewekeza ili apate on average hiyo return ambayo inatokana na hayo makampuni ambayo tumeyachagua.